Mkijipanga sawa, na mkiwa na nia na mkijua nini mnafanya, ndo haya matokeo, ndo wanasema ndo zawadi yake. Yaani huwezi ukafanya kazi kubwa, ukafanya kazi nzito, alafu kiukweli Mwenyezi Mungu akakunyima kile unachokitafuta. Atakunyima, atakupa kiasi au atakupa kabisa. Sisi tumepewa kabisa pointi 3, magoli 3. Goli la Sako, goli la Banda, goli la Kapombe. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema Mungu ametubless na sisi hatuna budi kurudisha shukrani kwake. Kingine niseme, mpira unachezwa uwanjani, mpira dakika 90. TFF tuache na kazi yao, bodi ya ligi tuache na kazi yao, mama tumwache na kazi yake ya kuongoza nchi. Acha tucheze mpira dakika 90. Sawa, hatuhitaji malalamiko. Simba siku zote hauwezi ukaona wanalalamika lalamika. Yule aliyekuwa anachukua TV anapeleka kwa waandishi wa habari ndio yuko kwao. Sisi huku sasa hivi tuna afisa habari mwenye nyadhifa, mwenye uwezo. Ukimpa swali anakujibu, hakuulizi swali. Unaelewa? Hatuna afisa habari ukimuuliza swali anakuuliza swali, au ukimuuliza swali atakupa jibu. Unaelewa? Huyo ndo mtu wa mpira. Simba tunahitaji watu wa mpira. Umemwona John Bocco? Kwa kweli ngoja nimzungumzie kidogo John Bocco. Naweza nikasema mchezaji, mfungaji kwa hali ya John Bocco ni kawaida kumiss chance, kukosa nafasi za kufunga. Ninachoshukuru walimu na bodi ile pale mwalimu anamwamini. Kwa hiyo katika kumwamini hiki Bocco ndo anachotuonyesha. Angalia magoli yote mawili leo yanatoka kwake. Unaelewa? Ni jinsi gani mchezaji akivaa jezi anajua nimevaa jezi ya Simba, Simba nguvu moja inabidi nikaipambanie.
Lakini mashabiki wa Simba mlikuwa hamlizishwi na kiwango ambacho kinyonyeshwa na John Bocco, na mlikuwa mkimsema kabisa kama John Bocco sasa hivi amekwisha. Mashabiki wa Simba katika mechi ya leo, wakati John Bocco ameingia, tulikuwa tunaona wengi wameanza kuzomea. Inakuwaje leo baada ya mchezo, baada ya kazi ambayo ameonyesha pale, mnamsifia tena? Ina maana kwamba Bocco ameshakuwa mzuri sasa hivi baada ya mechi ya leo?
Ngoja nijibu. Mimi sio nauliza swali, mimi nakujibu jibu. Siku zote ukifanya vizuri utasifiwa. Hata wewe kwenye kazi yako ukifanya vizuri bosi atakusifia. Ukiharibu bosi lazima atakwambia umeharibu. Sisi mashabiki kazi yetu ni moja tu. Sawa? Kuja kwa Mkapa kupokea ushindi wa pointi 3. Sawa? Kwa mchezaji anapozingua, mchezaji anapocheza vibaya, hatuna budi kusikitika kwa sababu tunakosa pointi 3. Tunapokosa pointi 3 tunahuzunika, tunasikitika, tunaona kabisa Bocco ile chance ilikuwa ya goli. Kwa mfano nakwambia, kwa mfano kitu kimoja. Banda akakosa nafasi ya wazi, watu wamelaumu. Kawaida sisi mashabiki ndo kazi yetu, furaha, kunungunika, kuwazomea, kufurahia. Leo tunafurahi wote kwa pamoja, ukizingatia kesho Valentine Day, kwa tunavaa nyekundu inaendelea kutamba ndani ya jiji la Dar wiki nzima.
Msemaji wa Yanga Haji Manara asubuhi bwana aliposti kama kuna figisu figisu ambazo zinafanywa sana na Simba kwenye mechi za kimataifa kama hizi. Aliwaasa kama watu kwamba kuweni makini na hewa mnaozivuta hapo katika uwanja, lakini pia msitumie maji yao, hata juisi juisi wanazo hapa pia msitumie kabisa. Unadhani anazijua mbinu zote za Simba kuwa na
Ndugu mtangazaji, kwa huyo uliomsema mimi namuita ni chawa. Unaelewa? Kwa sababu unapofanya shughuli yako ya uchawa lazima uhitimishe. Manara ni chawa tu. Ni chawa kama chawa wengine wowote. Unaelewa? Anafanya ile kazi kwa kupitiliza, yani anafanya vitu kwa kupitiliza. Mimi nataka nimzungumzie kidogo sana Manara. Anajisaulisha, yeye ni baba, ana watoto, watoto wake wanaangalia hizi klipu zinazozagaa kwenye mitandao zinazoonekana. Mwanae kesho anaweza akaenda akapata nyadhifa nzuri sana. Unajua hizi timu hizi zina effect kubwa sana hata serikalini. Unaelewa? Kwa nini nasema hata serikalini? Unaweza ukashangaa mwanae inabidi aajiriwe sehemu serikalini, lakini yule pale anabidi ampitishe ni wa Simba. Akiangalia babake anafanya utumbo kama huu, mtoto anaweza akakosa kitu cha maana kwa upumbavu wa baba. Kwa hiyo Manara kuanzia sasa hivi inabidi awe blessed, yani awe vizuri kichwani, awe vizuri sana kwa sababu yeye ni mtu mzima. Unaelewa? Manara, nakumbuka hii timu nimeona post yao walioposti kwamba wapo kambini, kuna watu wanawasumbua sana. Wao wanaamini wamekuja Tanzania kucheza mpira. Tukutane dakika 90 uwanjani, wanatufuata hadi hotelini kambini, wanatusumbua. Sisi hatuna mashabiki Tanzania. Kwa nini wanakuja? Ina maana kwamba hata hawa jamaa walichoka na zile ghasia za Yanga wanavyowasumbua hawa jamaa kambini kwao walivyofika hapa. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo Manara anachokifanya ni uchawa, anauendeleza uchawa zaidi ambao huo baadaye utakuja kuaffect familia yake. Yeye ana miaka 40, 43, 44, 45, anaenda atazeeka, atakufa. Unaelewa? Kuna kizazi chake kinakuja, unaelewa, kitakutana na hiki kizazi ambacho tupo tunamuona madudu anayoyafanya. Anafanya ujinga, hakuna cha maana anachokifanya. Haya, kawaambia hivyo, kimetokea nini? Mtoto wako umesema hicho kitu, umewapa tahadhari. Hao watu wamejitahadhari, wanakuja kwa Mkapa, wamekufa 3-1. Mtoto wako atakuona wewe nani?
Akisikia maneno yangu nayo mwambia kwamba babako alikuwa ni chawa, ataonaje? Baba ni chawa, chawa kazi yake kukaa kwenye koti, kukaa kwenye nguo. Ukimkunguta, ukimweka juani ametoka. Kazi hana. Ndio yeye. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ninachomwambia Manara atulie, akae kwenye weledi. Naona sasa hivi ameanza kubishana hata na mtoto mdogo kabisa, Ahmed Ally, afisa habari wetu ameanza kubishana naye. Ni uchawa, ni kutokuwa na akili. Sikiliza nikwambie, siongei kwa kusema kwamba nini. Namkubali sana Antonio Nugaz. Antonio Nugaz ni mtu anayesimamia weledi wa kazi wake, anaijua kazi yake. Unaelewa? Na ndio maana anafanya kazi yake kwa kujiamini zaidi. Hata pale yeye chao alivyoingia pale na wale macha na wale wengi aliowapa maneno alivyoamini kwamba Antonio Nugaz atoke, bado ana survive, anakula maisha. Unaelewa? Sasa yeye ataenda na uchawa, itafika kipindi uchawa utakungutwa. Nguo itaanikwa juani, atakungutwa, chawa ataanguka chini, kazi hamna. Imeisha.
Unahisi matokeo ya Simba sasa hivi yanakuwa yanamuumiza sana Manara ama vipi, ndio maana anafunguka maneno mengi?
Baba, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Haya matokeo ya Simba yamuumizi Manara tu. Yanamuumiza yoyote, gongowazi anaumia na haya matokeo. Kwa sababu wao wanachofikiri kwenye akili yao kwamba uwanja huu Simba akicheza hawezi kuwa na target ya kuliona goli. Baba, hapa kwa Mkapa aka Lupaso, unaelewa? Hapa kwa baba yetu Mkapa, sisi tunapabatiza hapa tunapaita Lupaso. Ukishaingia kwanza, ngoja nikwambie tahadhari ya Simba cha kwanza. Timu ngeni yoyote inayekuja hapa kucheza, ukishatoka huko ulikotoka, ukishuka pale airport Mwalimu Nyerere, unaikamata hii Nyerere Road unakuja, sawa? Baba, wewe umeshaisha. Umeshaisha kwa sababu yani wewe kitendo cha kuingia tu hapa sisi tayari tunajua kwanza, tunaanza kuuliza hawa watu wamefika, wameshafika. Kitendo cha kujua mmefika, tunajua pointi tatu tunazipata kutoka kwenu. Amekufa Al Ahly, ndio maana nimewauliza hawa jamaa, Al Ahly amekufa hapa. Nyinyi nani? Nimemwona kuna mchezaji anashindwa hata kutoka uwanjani kwa sababu ya matokeo haya. Pointi bado ataweza kuzitafuta hata kwao watashinda. Asife moyo kiasi kile. Hapa kwa Mkapa afuatilie rekodi za Simba. Akae sasa hivi mitandao iko wazi, afuatilie rekodi za Simba hapa. Hapo ajiangalie mimi ni nani. Ajiangalie mimi ni nani. Al Ahly anakufa hapa, Pisto anachanganyikiwa. Baada ya kupanda ya kwenda kambini, anaondoka moja kwa moja Mwalimu Nyerere, anapanda ndege anaenda kwao. Yeye nani? Hapa kwa Mkapa Miquissone anafunga bonge la goli la maajabu. Yeye nani? Kwa hiyo hii ndo Simba. Na sisi tukishaenda kwenye kimataifa kama hivi hatunaga msalia mtume. Yaani sisi kazi kazi. Huku kwenye ligi tutanyanyasana kwa sababu tunajuana. Unaelewa, tutanyanyasana, tutafanyana hivi, tutafanyana vigisu, tutafanyana, lakini timu inayotoka nje, Yanga aje, awalike na wengine, waje na wengine, hapa hatoki mtu. Hii ndo desturi na ndo dhamira yetu hapa. Simba nguvu moja, kwa Mkapa hatoki mtu, aka Lupaso. Yeah.
Baada ya kumaliza mechi hii ya leo, sasa mnajiandaa kukutea kwenye mechi ya FA, mnacheza na Ruvu Shooting kesho kutwa.
Yeah. Mechi ya kesho kutwa na Ruvu Shooting ni mechi kwetu sisi ndo tunaifocus kutokana na, yani baada ya ushindi wa leo tunaiangalia hiyo mechi kwamba kivyovyote tunahitaji pointi tatu. Unaelewa? Na tunawaheshimu, tunaingia uwanjani kwa kuwaheshimu Ruvu Shooting. Ni timu nzuri, sawa eh? Ni timu nzuri sana, japo yote kwa yote wametoka kumpoteza mchezaji wao. Nafikiri nani anaitwa John Sonso. Nani? Sonso yeah. Wametoka kumpoteza. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema mbele yake nyuma yetu. Unaelewa? Lakini Ruvu Shooting waje na tahadhari zote. Wasimchukulie Simba gendaweka, wasimchukulie Simba nyani wa msituni. Simba ni mtu wa kazi. Simba ni Simba. Haiwezi kubadilika hata kidogo blaza. Ndio maana tunasema Simba nguvu moja, waje uwanjani tucheze mpira. Matokeo dakika 90.
Wananchi wamekuwa wakilalamikia sana kwenye mambo sasa kwenye ligi kuhusiana na kupewa ushindi wa mchongo, magoli ya mchongo. Labda nataka uzungumze kidogo kwenye mechi hii ya leo, magoli ambayo yamefungwa leo.
Mimi naweza kusema kitu kimoja ndugu mwandishi. Yaani siku zote ukirusha jiwe linaloenda kumgonga ndiye atayelalamika. Kama hujagongwa na lile jiwe huwezi kulalamika. Sawa. Ukimwona mtu analalamika shughuli imeisha. Wahindi wanasema baba malgea. Ina maana shughuli imeisha. Unaelewa? Huyu aliyejiwekea 100% ya kuchukua ubingwa msimu huu tayari ameshaanza kuja na manunguniko, amekuja na hiki, amekuja na kile. Hapa tunasema malgea. Unaelewa? Sisi hatununguniki. Sisi si watu wa manunguniko. Wanungunike huko, sisi kwetu kabumbu uwanjani. Sawa, kabumbu uwanjani dakika 90 zitasema. Tumepata pointi moja, tumepata pointi tatu, sisi kwetu tunapiga dua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakunguta matako, tunaenda zetu mbele, tunajipanga kwa mambo yanayokuja. Kwa hiyo yeye mwache alalamike, sisi hatulalamiki, sisi tutaonyesha dakika 90. Yule anaosema mbaya, nakumbuka hata wazee wangu niliwakopi walisema huyu Boko wanaomsema wao mbaya, kama wao ndo wametega miba kwake, sisi tunataka tuone sasa ubaya wa Boko, na mwisho wa siku watatuambia wao ubaya wa Boko uko wapi. Leo kaingia kawazilisha mwanzo, assist 2, goli 2, safi nzuri, unaelewa?
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bigi, oi. Bigi inakuwaje?
Safi sana mzee.
Bwana, mnapata matokeo mabao 3-1 nyumbani.
Hii wanasimba mmeupokeaje?
Kwanza kila mwana Simba kafurahi kwa ushindi tuliopata. Pia sio ushindi tu, kwamba magoli mengi yamefungwa na mpira mwingi sana umepigwa uwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani kila mwana Simba unayemwona hapa kwake ni sherehe tu siku ya leo. Ndio.
Watu walikuwa wakizungumzia sana mechi ya leo. Sasa wapinzani wenu hapa Tanzania Yanga wakizungumzia kama leo itakuja kuwa mechi ngumu, na wengi wao wamejipanga kuja kuishangilia Mimos leo hapa. Mnawapa salamu gani wananchi?
Kwanza umenikosea sana. Yaani umenikosea kuniambia wale ni wapinzani wetu kwenye lipi? Sisi hatuna, yani sisi wale tunaona kama Geita Gold au kama biashara. Yaani kama viazi vingine. Yaani ukituambia sisi wapinzani wetu ni hao akina TP Mazembe, akina Berkane, tuliocheza nao leo hao Mamos. Kwa hiyo sisi hao ndio wapinzani wetu. Wewe unatuambia hao Utopolo sio wapinzani wetu. Hao sina na wakuda tu afu watu ambao waliofeli. Kwa hiyo kwamba sisi kutuambia hao wapinzani wetu sio wenyewe wao wanakuwa wanatukosea mzee.
Ushindi wa leo wanasimba mnauzungumziaje?
Mimi kama mwana Simba na mwana Simba yote nadhani kwamba ushindi wa leo kafurahi. Amefurahi na ni salamu kwamba hata katika kundi letu timu ambazo zimebakia zinajua kabisa kwamba ule moto wa Simba aliouwasha katika msimu uliopita haujapoa, ni ule ule, kwamba tunakwenda kimataifa, tunaamini huko ugenini tutafanya vizuri, na wenyewe wanajua kwamba tukienda kwa Mkapa tunakwenda kabisa machinjioni, kwamba swala la kupata sare au kufungwa, yani kufungwa ni 90%, sare ni 10%. Yes.
Mnaenda kipindi cha kwanza mkiwa mnaongoza bao moja lililofungwa na Sakho, kipindi cha pili linakuja linarudishwa.
Yeah.
Unadhani ni kitu gani ambacho kisababisha kipindi cha pili mkaja kwa mchezo ambao ulikuwa ni wa kupoza mpira mpaka mpinzani wenu akawapachika bao ikawa 1-1?
Amna, mpira ni mchezo wa makosa, unapofanya mistake unafungwa. Kwa hiyo kwamba tumejitahidi kulinda goli letu, tumejitahidi kushambulia, ndio maana tumepata goli tatu, lakini kwa mistake moja iliyotokea wakafanikiwa kupata goli. Lakini kwamba kudhihirisha kwamba sisi ni timu kubwa na timu bora, tumepata goli tatu na wao wamepata goli moja. Kwa hiyo utofauti umejitenga kati ya mafuta na maji, kati ya kipande cha chupa na almasi. Kwa hiyo kwamba Simba tumeonyesha uwezo wetu na ukubwa wetu, tumepata mpira, tumepiga mpira mwingi na tumepata ushindi mkubwa.
Mashabiki wengi walikuwa hawana imani na John Bocco, lakini leo ameingia John Bocco ameweza kusababisha goli mbili, penalty moja na assist moja. Mzee wangu John Bocco leo anawainua wana Msimbazi, lakini mlikuwa hamna imani na wengi walikuwa wanamsema kwamba John Bocco kapotea sasa hivi.
Captain, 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 Captain. Mimi kila siku mimi naamini kila siku nilikuwa nasema kwamba John Bocco ni mchezaji hatari na mfungaji bora wa msimu uliopita. Kwa hiyo katika ligi yetu hii ambayo kuna timu nyingi sana za michongo michongo, unapomwona Bocco haonyeshi uwezo wake, ni swala kwamba la kutulia na kuvumilia, lakini kwamba ukiwa mwanamichezo lazima uamini kwamba John Bocco ni mchezaji hatari sana. Na ndio maana leo kama umeangalia ushindi wa goli mbili za mwisho, jumla ya goli tatu tumeshinda, lakini goli mbili John Bocco amechagiza zote. Kwa hiyo kwamba John Bocco ni mchezaji ambaye bado ni hatari na hahitaji kusemwa. Anaposhindwa kufanya vizuri kwenye game yoyote, mimi sioni busara kwamba mwana Simba akianza kuongea kauli ambazo sio nzuri kwa kapteni, kwamba sio kapteni. Wachezaji wote unaona wako Simba ni wachezaji hatari sana. Kwa hiyo inapotokea siku mchezaji hajafanya vizuri ni kutokana na hali ya mchezo kwa siku ile. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kiwango alichokionyesha John Bocco, kwanza yeye ni kapteni, ameingia uwanjani ikiwa timu kwamba iko sare, lakini kwamba kuonyesha ukapteni wake, aliingia kwa mapambano makubwa, alipambana mpaka timu imepata ushindi wa goli tatu. Kwa hiyo mimi napenda sana kumpongeza John Bocco na wachezaji wote katika timu yetu. Kwa hiyo mimi napenda kuambia wana Simba tu, tuwe na imani na kikosi chetu, tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora ambao wanajua thamani ya wana Simba na wanajua thamani ya Simba Sport.
Kuumia kwa Sakho na Kanuti na kutolewa kwa Kagere, mashabiki wengi naona walikuwa wameshaona kabisa leo tunaenda kupoteza hii. Unahisi mashabiki wa Simba wengi hawana imani na wachezaji wao ambao wamebakia tofauti na wao ambao wametolewa leo?
Hapana, Pape Ousmane Sakho leo alionyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo kitendo cha kuumia na kutolewa uwanjani, nadhani kila mwana Simba aliamini leo Sakho ilikuwa ni siku yake ya kuweza kuonyesha makubwa yake, lakini kwamba Mwenyezi Mungu akupenda akapata injury akatoka. Kwa hiyo kila mwana Simba swala la kusononeka au kuwa mnyonge, yani ni swala ambalo linakuja automatically. Lakini kwamba nashukuru kwamba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji walio bora wengi, na ndio maana kutoka kwake akaingia mchezaji mwingine akaziba pengo lake na moto ukawa ni ule ule.
Sasa tunarudi kwenye kombe la FA, unakutana na Ruvu Shooting kesho kutwa. Unaizungumziaje? Masau Bwire ametoka leo kuwapongeza sana hapa. Unaizungumziaje mechi hiyo ambayo mnakuja kukutana na Ruvu Shooting?
Mimi na imani kwamba tunakwenda kushinda, japokuwa tunakwenda kucheza na timu ambayo wenzetu wana majonzi ya kufiwa na mchezaji wao mahiri Ali Mtoni, kwamba ni timu ambayo inaingia ikiwa na Na machungu, lakini kwamba tukizungumzia katika swala zima la mpira kwamba tunawapa pole kwa msiba waliokutana nao, lakini kwamba tunapozungumzia kwenye pichi kwamba tutawapa pole nje ya uwanja, lakini tutawaonyesha uwezo katika pichi kwamba hayo ni maisha na Mwenyezi Mungu ndo aliyetoa mja wake, kwamba yashapita, lakini tunapokuja uwanjani kwamba wajue kabisa wanakutana na mnyama, mnyama hatari, kwamba katika ile kombe la shirikisho tuna shida nalo, tukiwa kama sisi ni mabingwa watetezi, lazima tutetee kombe letu. Kwa hiyo swala la Ruvu Shooting kufungwa liko pale pale, hakuna wa kuzuia.
Tukiachana hiyo ya mwisho la kumalizia, mtani wako analalamika sana kwenye ligi, mnapewa ushindi na magoli ya mchongo. Mtani wako ndugu yangu, mnalalamikiwa sana sana sana.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Sisi tumefungwa game mbili mfululizo. Tumefungwa Mbeya, tumefungwa Kagera, tumesuluhu Manungu. Hatujaita waandishi wa habari. Hujamsikia mwana Simba yote akilalamika kwamba tumeonewa, tumefanywa nini. Hawajafungwa, wamedraw, wamesuluhu tu hapo kwa Mbeya City. Lakini umeona vikao vimeanza kama akina Aristote. Kwa hiyo mimi nipende kuambia tu kitu kimoja kwamba yani sisi Simba ni timu ambayo kwamba ukisema Simba ni mabingwa, na unaposema mabingwa, kitendo cha kuwa mabingwa mara nne mfululizo sio jambo rahisi. Kwa hiyo swala la changamoto kwetu ni swala la kuzikubali na kupambana nazo. Lakini wao ni watu wa michongo, na ndio maana ukiona kwamba ukianzia Yanga mpaka mabosi wao ni michongo mitupu tu. Kwamba umeona juzi GSM wamejinasibu wao wadhamini afu wametokea mbavuni. Kwa hiyo wao unavyoona hata kwenye ligi kuna muda si mrefu watakimbia wenyewe pale kileleni kama alivyokimbia bosi wao katika udhamini. Mimi yani kama wataweza wataita waandishi habari, bwana sisi tunaachia hicho kilele kwamba mnyama achukue kombe lake kama walivyosema, sisi bwana tumejitoa katika udhamini. Wale michongo mingi tu, na hii ligi haitaki mchongo michongo, ligi inataka uwezo, uwe na watu. Sisi tumetoka, umemwona Peter Banda katoka Afcon yule, karudi, umeona moto wake ule hatari. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba umeona yule pale Sako ni mchezaji hatari sana. Kwa hiyo kwamba ukiwa katika ligi ukiwa na watu kama sisi, yani michongo kuna muda itajionyesha yenyewe tu. Kwa hiyo wao wameshaanza malalamiko aliyakuwa hawajafungwa. Wameanza kulalamikia Simba aliyakuwa sisi tumefungwa. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba sisi hao malalamiko yao sisi tumewapuuza, kwamba sisi tunakwenda kukaa kileleni na tunakwenda kuchukua kombe. Kwa hiyo wao watakaa vikao sana tu, na sisi tunakwenda kimataifa kuliwakilisha taifa. Sisi ndio wawakilishi pekee tuliobakia Tanzania wenye dhamana ya kuiwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo sisi sio watu wa kutufananisha fananisha na watu wa michongo hata kidogo.
Bigi, asante.
Tuko na Mwakitalimba. Naona kama mmerudi kwenye mashindano yenu vile.
Yani mnyama ndio amerudi mawindoni. Unajua mpira wa kibongo tunacheza na wahuni. Sasa hawa wahuni, labda niseme huu mpira wa kibongo tunacheza na wahuni. Sawa. Simba leo alikuwa anacheza na majiant wenzie, tumecheza mpira, tumekutana na watu wanaojua mpira, na ndio maana watu wameuona mpira hauna makando kando. Huo ndio mpira halisi wa Simba.
Baada ya kusuasua kwenye ligi, na sasa baada ya mashindano hii kuchukua alama tatu kuongoza kwenye kundi lenu, mnarejea kwenye ligi. Tuone spirit hii na magoli yataongezeka kwenye ligi.
Yaani msiofu, kikubwa ni pointi tatu. Tumfunge mtu goli moja, tumpige mtu kifurushi, tunachohitaji pointi tatu. Yaani sasa hivi atakayekuja kwa Mkapa, ili tunawaambia tena waje sana na mataulo. Sisi mataulo haya tutayabeba. Waje sana na mataulo, sisi tunayabeba mataulo, tutayavaa. Mataulo haya hayana shida kwetu, sisi tunayabeba tu, tunayo. Kwa hiyo
Unalizungumziaje goli la Pape Sakho ambalo amewainua wana Simba kipindi cha kwanza kabisa dakika za mwanzoni?
bwana Papa Osman Sakho amepiga goli bora, lakini goli bora zaidi ni mtoto Peter Banda ametuonyesha mpira wa Afcon.
Ule na mpira wa
Ule ndio mpira wa Afcon.
kukosekana kwa Peter Banda kwenye timu yenu ilisababisha kuyumba yumba.
Hapana, Peter Banda, namuomba mwalimu aendelee kumpa nafasi Peter Banda. Naomba mwalimu aendelee kumpa Peter Banda nafasi. Tutawaona tu. Niwaombe wana Simba, tulieni. Hii ndio Simba, tutafanya kazi nzuri. Wana Simba tuendelee kuisapoti timu, tuwe tunakuja kwenye mechi.
Leo mnaonekana wengi sana uwanjani. Hii pia imechagiza nyinyi kuondoka na alama tatu katika mchezo wa leo.
Uzuri wa mechi za kimataifa, Simba huwa hatunaga masiala kuja uwanjani. Ndio tunaongoza Afrika kujaza uwanja.
Nimewasikia wapinzani wenu wamesema kwamba wao wana watu, lakini nimewashuhudia leo Simba mmejaza kwa Mkapa kinoma. Na je, watu aina gani waliokuwa nao?
Hatujaanza leo kujaza uwanja. Hatujaanza leo kujaza uwanja. Ndio maana CAF wametupa watu 35,000 Kutokana na sisi kujaza uwanja, kuna wengine hawana nafasi ya kujaza uwanja.
Kuko mnashindwa, wanasema mmejaza uwanja sababu kiingilio ni kidogo cha 3,000.
Basi tunaomba hivi, mechi ijayo watuwekee kiingilio 30,000 waone Simba ina pesa bwana. Simba ina pesa.
Mmewaka. Mwaka huu mmewaka.
Na
Simba mwaka huu mmewaka.
sisi tunawaka kila mwaka. Mwanaume sasa hivi ndio anakwenda kuchukua ubingwa tena mara 5 mfululizo. Hamtaki shauri yenu. Tunasemaje? Yule aliyekaa juu pale, yule amekaa pale juu ni sawa sana kondakta aliyekaa kwenye siti ya dereva. Dereva anachukua siti muda sio mrefu. Simba sasa hivi yuko mawindoni, tutamkamata mmoja baada ya mwingine. Ndio mpira wetu.
Asante. Bwana, tuko na pasi milioni. Kwanza mambo vipi?
Bana, fresh fresh kabisa, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha leo tumekutana wana Simba wote, tumejazana sana uwanjani kwa maagizo ya mwekezaji wetu na kapteni wetu na msemaji wetu Ahmed Ally Nicolaiza. Nashukuru tulichopata hichi hapa, wana Simba wote tunatoka leo tumefurahi. Na sisi kwenye mashindano ya kimataifa hapa Lupaso ni kuwaambia watu sisi Lupaso huwa hatunaga masiala hata kidogo. Nafikiri leo hata nyinyi wanahabari leo mmeona kwamba Simba, slogan yangu na kuambieni kwamba Simba sio kuku na Simba nyati, nafikiri wote mmeona leo.
Wanao leo wamepiga mpira mwingi sana. Tumzungumzie Propela Osman Pepe Sakho ambaye leo amefunga bonge moja la goli. Kuna watu walifanyisha kama goli la Mayele vile.
Asumani Sako Pape Propela mashine amesababisha matatizo makubwa sana. Yule jamaa wa Azam alikuwa anachukua ile move ile pale, kaumia shingo, si imeteteleka. Wale Simba wenzetu walikuwa kule majumbani walikuwa wanaangalia kwenye mabanda banda umiza yale, nasikia asilimia kubwa wengine wameumia viuno, siku katika kuruka ruka kushangilia. Lile goli kwa kweli limeleta maafa makubwa sana. Sijai mimi tangu nimeanza kuangalia mpira, sijai kuona migoli tamu, goli zuri, goli professional, goli kama lile pale kaka, goli bonge la goli, bonge la goli, bonge la goli. Yani nimeenjoy, yani lile kweli nimekubali kweli lile goli linastahili tupate sisi wazee wa aeroplane kakaangu.
Leo mmecheza mpira mkubwa sana, lakini muona huu mpira hatukuwahi kuona kwenye ligi mpaka mmemaliza mzunguko wa kwanza, hamjawahi kufanya matusi haya, lakini leo mmeweza kuwafanya. Mmerudi kwenye mashindano yenu ama mmecheza na timu dhaifu?
Sisi yote kwa yote, unajua sisi Simba tuna Mungu na huwa tunamtanguliza Mungu mbele. Tumemwomba Mungu wetu, ametika dua letu. Unajua unapocheza na mashindano ya kimataifa tofauti na hapa ndani. Hapa mashindano ya ndani maiviza na kuaga mengi sana. Leo tumecheza pale, hamna hata maiviza, tumeenjoy, tumefly, tumecheza mpira mkubwa mkubwa mno. Tumemiliki katika calculator yangu nimepiga hesabu, nimeona game la leo tumepiga pasi milioni 3 kaka. Yaani nimeenjoy tu.
Lakini wanasema katika ushindi wenu wa leo dua bwana la waloenda kwa mama limehusika.
Wale sasa mpira kaka unakimbilia kwa mama.
Walioenda kwa mama limehusika.
Mpira ukimbilii kwa mama, mpira una taratibu zake, una njia zao. Wale wanajua kwa timu yao haina uwezo mchezaji mmoja baada ya mwingine kumfananisha na mchezaji wa Simba Sports. Kwanza wao wenyewe mpaka sasa hivi watakuwa wanarudia tu game kuangalia, jamani hawa kweli ndio Simba. Kesho wataanza tena kulalamika tena. Tena kesho nafikiri ndio maandamano wataanza kwenda kwa mama, piga ua. Mama mwenyewe sisi ana enjoy kwa alikokwenda safari yake, anawaambia watu hii ndio timu yangu ya Tanzania, anajivunia naye mama. Mama tumemtendea haki. Alikuwa amekaa kwenye runinga anaangalia hii ndio Simba Tanzania anacheza na timu ya Ivory Coast. Kwa hiyo ameenjoy na amefly. Sasa hawa mama ana kipi cha kujivunia mama? Cha maandamano? Mama na maandamano wapi? Mama anasema kazi iendelee. Ndio hii hapa kaka tuliofanya hapa Lupaso kaka.
Hizi Tanzania imependeza sana kwenye jezi.
Yes, unaona kama kawaida tumependeza Visit Tanzania, sisi ndo tunawakilisha Tanzania kiaki, hatuna masiala hata kidogo. Wale Visit Tanzania si masaa 48 tu tayari rafiki yangu. Sisi tunatendea haki Tanzania yetu, tunaipenda Tanzania yetu, tunaipenda nchi yetu. Sisi tushatoka kwenye zile historia cha Kubanga, Apollo na Bushiri. Tuko katika zama za Masudi Kipanya kakaangu.
Lakini wanasema mama ni Yanga bwana, Yanga mama ni mwananchi. Kwa hiyo atawasikiliza kile ambacho wanachokitaka.
Hilo hatujui, tunajua mama ni rais wetu wa Tanzania, mama mchapakazi na kazi yake tunaiona, na sisi mama tunamtendea haki. Na mama huwa anapendeza sana sana akipiga ile chekundu kile kichwani kakangu. Tuna enjoy. Tofauti hata kifaa kile cha njano.
Mmerudi sasa, tuone spidi hii ni kwenye ligi pia itakuwa hivi hivi na kuweza kuwashusha ambao mpaka sasa wanaendelea kuongoza ligi.
Inategemea ujogo mara vivo, Wazalamu wanasema gogo mara vivo kucheza kivivo. Sisi ya mashindano ya kimataifa tunacheza kwa mashindano ya kimataifa jinsi yanavyotakiwa. Unajua tumecheza na watu ambao wana mechi karibu sijui 70 sijui laki hajafungwa. Leo wamefungwa mpaka sasa hivi, yani hawaamini kama kweli yale waliokuwa wanaambiwa, Kwamba jamani, hapo Lupaso atoki mtu akachukulia masiara. Wana bahati sana leo. Tumekosa goli kama 7. Tungepiga nezi 3 si goli 10. Timu kama leo unaifunga goli 10 pana nini kaka? Tumecheza mpira, kila mwana Simba leo ameenjoy, amefurahi. Kama mimi wiki nzima siendi kazini kakangu, na enjoy tu. Na enjoy, sina pressure na yote.
Wanasema ile ni Dar City ya Ivory Coast.
Nini?
Wanasema hii ni Dar City ya Ivory Coast.
Dar City wanacheza ligi gani na wao wanacheza ligi gani? Mshamba kwa vile elewi kaka, sisi hatulishi matango poli. Matango poli watalishana wao wao, wazee wa kupanda matembele, sisi wazee wa kupanda aeroplane kaka.
Leo Chama hajakuwepo, Morrison hajakuwepo, Dilunga hajakuwepo. Unahisi kama hawa wangekuwepo kwenye kikosi chao cha Simba, wale Simba leo ingeweza kushinda magoli mangapi?
Nafikiri majuzi nilikwambieni mchezaji yote aliyosajiliwa Simba anatakiwa yani ajijue kwamba yeye amemvaa yule mnyama Simba ndani ya mwili wake. Na ndio maana shabiki wote wa Simba yani hapa ukiwaangalia wao wenyewe wanakuwa kama yule mnyama Simba. Hawatishiki, hawateteleki, wako kamili gado. Huyo ndo Simba kaka. Yoyote akipangwa, hata wewe mwenyewe ungesajiliwa Simba, ungepiga tu mpira mkubwa kakaangu.
Lakini Haji Manara anasema hana wajua kuliko mnavyojijua.
Na ndio maana nataka akimbilie kwa mama, anatujua sisi ndo watu wa kunyoa makwapa na kunyanyua kombe. Anatujua sisi ni wazee wa kubeba makombe. Hatuna hatushatoka zama za kudanganyana. Yes, alituambia sisi pointi zetu 3 ziko FIFA, Simba Sports zimerudi pointi 3. Mambo ya kulishana matango pori apelekee huko alikokwenda kaka. Sisi mdomo mdomo hatutaki, tunataka vitendo. Hiyo ndo Simba kaka blaza.
Sema basi milioni Fiston Mayele kama angekuwepo Simba leo angefunga hata goli 3.
Ana nafasi Simba timu moja kubwa sana barani Afrika na Ulaya. Ivory Coast leo nafikiri wale wa Ufaransa wengi, unajua koloni la Wafaransa. Wafaransa wengi walikuwa wanaangalia wale PSG, sijui Marseille, Sunani. Tutakosa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports wataelekea Ufaransa, uhakika nao.
Waambie neno moja mashabiki wako.
Tuendelee kumpenda Mungu wetu, tuendelee kumpenda Mungu wetu. Mungu ndio kila kitu. Inshallah tutafika mbali wana Simba.
Asante.
Lingine mtangazaji, lile goli la Sakho lile tunampa wasanii wote wakubwa wa kike wote achukue.
Bwana Mzalamo, hongereni kwa kushinda mabao matatu na kuondoka na alama tatu na kuwa vinara pale kwenye group lenu. Mpira wa leo ni tofauti na kwenye ligi. Siri ni nini?
Si kawaida ikiwa kwenye mechi ya kipimo chetu, yani za kimataifa ndo kipimo chetu. Unajua huku kwenye ligi sometime kama tunadharau, lakini kwenye kimataifa ndo kipimo chetu. Ndio maana tunasemaga kabisa kwamba yani hapa kwa Mkapa kwamba kunu kwa kukaja kuisalimiana kubuja kitali. Hapa ni nyumbani, hao wageni wakija na nguo zao basi wanaondoka uchi. Hichi ndio kilichowakuta leo.
Watu walikuwa wanalalamika tu penalti kwenye ligi, lakini hata leo pia penalti imetokea mchezo wa kwanza na penalti pia imepatikana, imefanya Simba kurudi kwenye rhythm yao na kupata goli la pili na la tatu. Mnahisi ni madhambi yale yale ambayo mnafanyiwa huku na kule ndio hivyo hivyo?
Kwa mchezo wa mpira ukiwa na watu wenye kasi kabisa, unamuona Muiru ukimwangalia ni vijana ambayo wabichi, wana kasi, wana nguvu. Ina maana mchezaji akiwa mzuri ni lazima utamchezea rafu. Yaani mtu kama Bernard Morrison umemwangalia au Sakho au Banda, wakati ananyonga baskeli anaingia kwenye 18, alafu wewe mtu ni mzito, ni kivyovyote tu utampa penati. Ile kulalamika ni gubu tu, kwa sababu kwenye kulalamika tumeona hata ndugu yetu Kibichwa Gobali aliyotoka kwetu kaenda kule tena, huku kwetu alianzisha staili ya TV kuleta uwanjani, lakini kule kaenda nayo sijui kashawishi wazee wanataka kwenda kwa mama. Ndani ya siku 6 tu kwenye gepu la pointi 10 tumebakisha 5. Wametaaruki wanataka kwenda kwa mama tena, wakaripoti kwamba Simba anabebwa. Bingwa yoyote anayocheza mpira mzuri lazima mdogo ataona anabebwa. Hiyo ndo siri na mafanikio yetu.
Mnahisi kwenye ligi kuu mnashindwa kuperform kwa sababu watu wengi wanakujueni sana tofauti na wa Ivory Coast?
Tuna perform, muda bado, muda bado. Yaani tukitaka tuangalie na rekodi za nyuma pia. Pamoja wao ukiwaambia hivyo wanakwambia kwamba sasa hivi sijui tuna nani, tuna nani. Zamani tulikuwa na Ipe, sijui nini, wao wanasema hivyo. Lakini sasa hivi ukiona sasa hivi ndo tunakwenda hivi. Leo umemwona John Bocco vitu alivyovifanya, kasi yake kubwa, na tunamuomba kocha sasa hivi sasa mastweka kama wale ndo tunawataka. Yule John Bocco anatakiwa kuwa anaanza ili mradi arudi kwenye ubora wake na kuweza kutetea taji lake la ufungaji bora.
Walikuwa na kawaida kwenda kuwapokea wageni. Hawa waliokuja wakasema sasa tuanze kuwapokea kwa sababu ni kama Dar City tu Ivory Coast.
Wamewapokea. Uliwaona wamejaa wengi na wengine wametoa maneno ya ajabu ajabu kuona Simba. Sisi tunakaa tunawataka tu waseme na Simba anabebwa kimataifa wakati tushakaa juu pale, kwa sababu sisi Simba tulivyo tukikaa juu, kwa sababu hapa Lupaso hatoki mtu kabisa. Hizi 9 tunachukua.
Na umeona tumechukua leo, tunge nani kama mfano tungekuwepo na wachezaji wetu waliokuwa injury, mfano hata Mugalu angekuwepo, umeona Tadeo angekuwepo, Molson angekuwepo, hawa walikuwa wanachezea zaidi ya 6. Alafu wangeenda kusimulia, bwana tumeenda kwa Mkapa, shughuli ya kwa Mkapa tulikuwa tunaisikia tu, kumbe kwa Mkapa ndo pako vile. Umewaona jamaa wameondoka, walisema wanawapokea, na kweli wale walikataa kupokewa, lakini wamewasindikiza uwanjani na walivyowaleta wamekuja kuwasapoti. Lakini tunashangaaga wakiondoka wao wanakuwa wa kwanza kuondoka kabla ya wao. Wao tumewaona wakiondoka peke yao.
Wanasema timu hii ingecheza na Young Africans leo wangefungwa hata goli 5 kwa sababu wanaonekana ni madhaifu na wametengeneza nafasi, wametengeneza magap mengi ya kufungwa.
Siku zote mimi nasema, siku zote mbayu wayu hawezi kwenda kwenye kundi la ninga, atachanika mabawa. Alikuwepo huku huku yeye, sikapigwa nje ndani, kapigwa nje ndani huku huku. Angecheza na timu hii angetiwa 5-4 hapa. Hawana timu.
Mayele yule.
Hawana timu. Mayele nani? Mayele ana goli 6. Wale wachezaji waliokuwa wanacheza timu ndogo ndogo wengine wana 9 wana 8 hawaimbwi. Anaimbwa Mayele mechi kuchungu mzima, mechi 14 ana goli 6, mechi 14 unamuimba. Sasa na hawa wadogo wadogo ufanyaje? Kwa hiyo yule ni ulimbukeni tu. Mimi kila siku nawaambiaga kwamba Mzalamu kalonga kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Yaani ule ni ulimbukeni tu. Huwezi kusema sijui Mayele, Mayele nani? Mechi 14 kacheza zote ana goli 6. Kacheza mechi na mbao mbao wako ligi daraja ngapi? Kwa tabu alikuwa anaondoka. Na waombe dua sana kesho kutwa. Waombe dua. Kesho sijui kesho kutwa wanaweza kuondoka FA wakatuachia wenyewe wenye mashindano yetu, kwa sababu FA ni kombe letu. Umeona? Wanaokaa wanajinadi sijui oh vikombe vyote, wanapiga hesabu vikombe vyote. Alafu na mashabiki wao walivyo wajinga wao hawamuulizi swali. Bwana vikombe vyote na FA we zaidi. Mapinduzi we zaidi. Hawamuulizi Kagame we zaidi. Vyote vipi? Ni wamalimbukeni tu. Sisi tutazidi kufanya vizuri na tumeonyesha kwamba hii Simba ndo ya kimataifa inayowakilisha nchi vizuri. Tumeanza vizuri na nilikwambieni hii shirikisho tunaenda kubeba Simba. Hao wanaokaa wanatubeza kwenye ligi, muda wa ligi ni bado. Ligi tutachukua na kimataifa sisi tunaenda kwa mabingwa watetezi shirikisho.
Hivi Mzalamu kwenda kwa mama ni kosa?
Waende, lakini mpira unaenda kwa mama. Mama anapokea mangapi? Watu wanaunguliwa nyumba zao huko atapokea. Watu wanauibiwa, mama anafanya kazi. Watu wanalalamika tozo, mama anawaelimisha. Sasa utaenda kwa mama kila siku. Leo nimefurahi kitu kimoja, leo nimemuona kamanda wangu Jumanne Muliro, lile goli la kwanza la tikitaka alifurahi sana. Kainuka juu nikasema kweli hawa ndo watu wa nchi. Wanafanya kazi kwenye nchi vizuri, wanahakikisha usalama upo, lakini amekuja kwenye kimataifa pamoja yuko upande wa pili, lakini alifurahi. Kwa sababu alifurahi kwa nini? Ukiangalia tikitaka ya Mayele, beki aliyomkaba nani? Analipwa 150,000 au 300,000, analipwa 150,000. Mwangalie aliyopiga Sakho, tikitaka aliyopiga Sakho unaiona kapiga na timu gani wa kimataifa wenzetu. Kwa hiyo tuna utofauti, ndio maana nikisema malimbukeni mnielewe utofauti wa tikitaka ya Mayele aliyofunga na tikitaka ya Sakho aliyofunga klabu bingwa ni tofauti. Kwa hiyo ina maana wao bado tu kaka bwana nani, timu inataka kushuka daraja, umepiga tikitaka unajisifu. Tuko kwenye mabingwa wenzetu wanatambulika.
Mzalamu anasema kwamba Sakho alifanyia mazoezi ile tikitaka ambayo Mayele alipiga, kwa hiyo kama kaiboresha fulani hivi.
Sakho ana vitu vingi na ndo vinaanza kufunguka, kwa sababu Simba ni chuo cha soka. Sakho vitu vyake ndo vinaanza kufunguka. Mwanzo watu walisema Sakho anamwacha Galasa na nini, umeanza unaziona zile baskeli, unaona vile vidali vya kwenda spidi, mpira kama hautaki vile kampiga mtu dali kakaa yeye mbele. Mechi ya Azam umeiona hapa, kuna mechi alifanya yale yale mengi. Kwa hiyo Sakho anafanya vitu vingi. Huko tunapokwenda Sakho atafanya makubwa kuliko haya tunayoyaona. Yale anayofanya Sakho, sijui zile baskeli, zile kanzu za kustukiza, zile Mayele akifanya anaweza tena akawa ndo mwisho, akachanika mapaja yake, akawa basi tena mpira ukaisha.
Lakini marefa tayari wameshapewa somo bwana, tukirejea mnabidi mtende haki, sheria 17 zifuatwe
Kwenye ligi, kwenye kimataifa.
kwenye ligi.
Sasa sisi tunawaona wajinga kimataifa, mbona hawasemi tunabebwa? Yaani kimataifa huku ndo kama timu mbovu, kimataifa utafanya vibaya. Kwenye ligi unasema hivyo, watu wanalalamika oh penati. Sasa penati iko kwenye sehemu ya mchezo.
Kwa zile fuadi za Simba zenye kasi, mawinga wale yana kasi, penati lazima utatoa, unatakiwa kukaba kwa nidhamu. Ndio maana unaona mechi za Simba kadi nyingi za njano timu pinzani watapata, na unaona kabisa wengi wanazuia. Mechi ya juzi kama umeona mashabiki walikuwa wanamlaumu Manula, anza mpira, yani hatucheleweshi muda. Watu bado wanataka magoli, wanakiuna magoli, hawataki zile pointi tatu, tofauti na wenzetu. Wenzetu wakishashinda ile watadondoka mule, kadondoka kipa, kadondoka wapi, huku wanashambuliwa hivi hivi, ili mradi wapate pointi tatu. Sie sio wa ili mradi pointi tatu. Sisi ni watu ambayo tunataka burudani na pointi tatu tupate.
Lakini dua ya Yanga imesaidia kuondoka na alama tatu.
Wamemwombea nani?
Sio maongea taifa, ile siku ya issue ya kitaifa.
Subutu, subutu. Huko walipo wote wamebinyashua. Nakwambia mimi. Huko walipo wote wamebinya. Wao kuliona kundi kule linashangilia baada ya jamaa kuchomoa, baadaye wakawa kimya kama wafiwa. Yale ndo maisha yao. Maisha yao ni kama mbu. Siku tatu duniani, siku ya nne ahera. Asante sana.
Bwana, moja ya nyimbo ambayo ilikuwa inaimbwa sana na mashabiki wa Simba baada ya mchezo kumalizika, hawaamini macho yao. Ni nani ambao hawaamini macho yao? Ni Asek ama kuna mtu ambaye amerusha jiwe kizani?
Kubwa jinga, hawaamini macho yao. Yoyote yule ambaye hakufurahiwa na matokeo ya leo ya Msimbazi, basi hiyo nyimbo inamuhusu, aidha ni wapinzani wetu, na naamini kabisa wapinzani wetu hawajaumia kama walivyoumia watu wengine. Kwa hiyo hivyo, kama unahisi kufurahiwa na matokeo haya, hata wewe uamini macho yako.
Katika watu ambao hawaamini macho yao, Yanga bwana ni moja ya timu ambayo imeomba dua Simba iweze kushinda vina kuwakilisha nchi.
Dua ipi?
Mnahisi dua yao imesaidia nyewe kuondoka na alama tatu?
Wameomba wapi kwanza?
Sio wameomba majumbani kwao.
Ah, we subutu. Wala wanaomba dua mama waikurudi waende wakashtaki. Waombe dua Simba ishinde, ulisikia wapi? Waombe dua Simba ishinde, ulisikia wapi? Dunia gani hiyo? Haija kutokea.
Mmeonekana leo mmecheza mpira mkubwa sana ambao kwenye ligi hatujawahi kuona, kwenye FA wala kwenye Mapinduzi.
So
FA kwenye Mapinduzi. Mnahisi nimerudi kwenye mashindano yenu ama ndo sasa gari lishaanza kuwakia huku ndo linakuja hiyo?
mara zote kama unaitazama Simba msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, then na wa nne, unaweza kuona jinsi ambavyo huwa inaanza mashindano hususan ya ligi ya ndani. Mara zote inakuwa ina, sisi watoto wa Uswahilini tunasema ina devela, yani kama ina devela fulani, lakini tunapoingia kwenye mashindano yetu ambayo tumezoea na wakubwa wenzetu, huwa tunafanya yale mambo ya kikubwa zaidi. Kwa hiyo naamini kwenye ligi tutarudi na tutafanya vizuri zaidi. Tumerudi na tutafanya makubwa zaidi, na kama gari kuwaka lishawaka muda. Sasa hivi tuna pointi 31, si ndio? Wale ndugu zetu makubwa jinga wana pointi 36, zimebaki pointi 5, wana mchezo mmoja mkononi. Tunaamini huo mchezo mmoja pia wata draw, zitakuwa pointi 6. Kwa hiyo tukirudi kwenye mzunguko wa pili, kitu gani kingine ambacho kinaweza kutuzuia sisi? Kwa hiyo sisi wakati wa kwenda kukaa kwenye nafasi yetu wala hahitaji nguvu, ni muda mchache tu. Wale si Wadigo nasema dire dire, Wadigo tuamba dire dire, yani mdogo mdogo tunaenda kama hatuendi vile. Kwa hiyo hivyo
Mwendo wetu mdogo mdogo.
Wakati mnasubiri mwendoni mdogo mdogo, wanao nao wanasubiri majibu kutoka kwa mama, kwa maana walichokipeleka kijibiwe. Na kama ikifanikiwa kujibiwa, unahisi Yanga watanufaika ama watafaidika kwa asilimia ngapi?
kwanza wafikie mahali watu waheshimu Ikulu. Na mnukuu rais wa kwanza wa nchi hii Nyerere alisema Ikulu ni mahali patakatifu. Kwa hiyo wasitokee tu watu wapiga debe piga debe huko wakajua wakachukulia poa Ikulu. Kama wanataka kuona kusema kwa mama, kwanza DJ awalete na ngoma ya asili inaenda kusema kwa mama. Alafu cha pili, mama watamsubiri airport ama wamsubiri kwenye ziara akiwa anatembea kuzungumza na Watanzania, lakini sio Ikulu. Ikulu ni mahali patakatifu. Kuna sio Ikulu ingingi kila mtu, watu wanaenda kwa mpangilio maalum. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, na mmerudi mmebaki na alama 5. Sasa kurudi kwenu kwenye ligi sasa, mnahisi mnaweza sasa kuchukua nafasi yenu ambayo Yanga wamekuwa kama wanaitawala kwa muda hivi, na moja plani yao ni kuhakikisha wanachukua kombe bila kufungwa. Pressure sasa ishaanza kuandama baada ya matokeo ya leo.
Cha kwanza wao kuendelea kutulindia nafasi yetu ni jambo la kawaida, wala sio jambo la kushangaza, ni vitu vya kawaida. Yaani ni sawa sawa na Uji kwa mgonjwa ni vitu vya kawaida, tushazoea. Kwa hiyo wao waendelee kututunzia nafasi yetu, na sisi tunaamini kwamba tutarudi kwenye utawala wetu. Na wao wenyewe sasa hivi moja kati ya mashabiki ambao wanaumwa na wanaugulia maumivu basi ni mashabiki wa Yanga kama ambavyo umezungumzia, kwa sababu kwanza walikuwa na kidonda kizito baada ya kudraw mechi moja, lakini baada ya kuona mnyama ameshinda mechi mbili mfululizo, basi matatizo akaanza kuzuka. Na hili ambalo limetokea leo ni pigo la kitaifa, yani tumewapiga wale wote ambao wanavumuemue na wanateseka na maendeleo ya Simba. Kwa hiyo wao wajipange na waamini kwamba inapofika mwezi wa 4 watarudi sehemu ambao wamezoea, yani watacheza wanapochezaga.
Mnahisi kuondoka kwa GSM, kujitoa pale, kumwapa morali nyinyi, kuhakikisha kwamba sasa hapa naenda kuchukua kombe letu?
Kwani alikuwa anatuhusu sisi?
Simlisema kwamba ni kama anafanya mambo fulani ambayo ni nje ya mchezo.
Ni wao wenyewe. Utajua sije mwenyewe kimemshinda kitu gani eh? Karudisha mpira kwa kipa, ila sisi alikuwa hatuhusu, na ndio maana ulikuwa unaona hatujawahi kuvaa logo yake, hatujawahi kuweka mabango kwenye mechi yetu yoyote ya logo yake hivyo. Kwa hiyo si hatuhusu, yeye aongee na Kagera, aongee na Mtibwa, aongee na Dodoma Jiji, amalizane nao, lakini sisi hatuhusu kwa sababu hatukuwahi kufanya chochote kuhusiana na yeye, kwa maana ya kuvaa logo yake ama kuweka bango lolote kwenye uwanja.
Lakini mmefurahi kumwona kuondoka.
Sijui labda hili swali sasa waulize Ruvu Shooting ama waulize Dodoma Jiji, kwa sababu wao ndo walikuwa na naamini hata wao wenyewe watakuwa wana furaha, ila hivyo mpira umerudi kwa kipa, basi tuseme inshallah.
Wamesema mmecheza na Dar City ya Ivory Coast. Comment yako ni nini?
Watajua wenyewe, mbona alishangilia goli lilivyoingia, walivyofunga tukawa 1-1. Kwa hiyo hivyo watafute tu maneno ya kuzungumza. Yaani sasa hivi watafute na kamusi kabisa, watafute maneno mapya, maana hakuna ambacho watatuambia sisi kitaturudisha nyuma. Watamaliza maneno yote, waseme tumecheza na Dar City, Dar sijui nini, ila wao wakumbushe kuna Mbeya City. Walidraw tu kelele mji mzima. Kwa hiyo sisi hatuna shida, hatuna vipapuri kama wao. Hatugui nani sisi pressure za roho. Sisi tuko bulbul, yani sisi tumetulia. Si hatuna shida brother, yani hizi sio shida zetu. Yani tushavuka huko. Kwa hiyo waendelee na shida zao, watamaliza maneno, lakini sisi hayaturudishi nyuma. Nafasi yetu tutaenda kukaa na ubingwa huu tutauchukua. Tutajua mwisho wa msimu kuna mtu atashinda njafu, kuna mtu atashinda kombe.
Haji Manara anasema anawajua kuliko mnavyojijua na anajua nini ni michezo yenu yote ambayo mnaifanya. Kwa hiyo atafanya kujua kwake kuwajua nyie, hiyo ni faida kwa Yanga.
Sawa. Basi angefanya hivyo angewasaidia hata kwenye mashindano makubwa, asingefanya wakapigwa nje ndani. Lakini wale ni kuongea ni kawaida yake. Sisi hatupigizani makelele sasa hivi, tushavuka huko. Tuna mambo mengi ya kufanya, mambo makubwa makubwa, kuhakikisha kwamba timu inachukua ubingwa wa mashindano makubwa makubwa, kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa FA, tuhakikishe kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo kwanza kubishana bishana na watu tushavuka huko.
Unatamani wakienda kwa mama, ni jambo gani wasisahau kumwambia?
Mama labda msubiri airport. Ikulu ni mahali patakatifu, hakuingiingii tu watu yani. Wamekaa huko wameshiba mahede, nanio makande, waendeende tu. Kwa hiyo waambieni waheshimu Ikulu.
Sasa ni neno gani wasisahau kumwambia kama akibahatika kukutana na mama?
Mimi sijui kama wao wenyewe watamwambia, sijui nitaambia nini sasa?
Kwa maana ya marefa, labda bodi ya ligi, ama waache kuongeza zile dakika 5 zipunguzwe penati.
Yaani sisi binafsi mimi sina cha kuwashauri kwa sababu hata alivyokaa kwenye vitu vyao hivyo asijawashauri. Ila kikubwa sisi mimi ninachowaambia ni kwamba tutaendelea kushinda mpaka waanze kusema kauli yao yote kwamba TFF wote ni Simba, CAF wote ni Simba, nchi nzima ni Simba. Hiyo tutaendelea kushinda mpaka ambapo watasimama na kusema TFF, zile kauli zao zile kwamba TFF wote ni Simba, CAF wote ni Simba, nchi nzima ni Simba. Hivyo kwa hiyo mimi sina cha kuwashauri, kikubwa tu wajue kwamba tunawakumbuka.
Kwa ushindi bwana.
One love sana, nashukuru sana.
Ni furaha gani uliokuwa nayo mpaka dakika hii?
Furaha kubwa ya nchi, furaha kubwa ya duniani, furaha kubwa ya wanasimba na furaha kubwa ya Watanzania wote. Sababu ile chini ya kitaifa. Ukiwa una NIDA inakuhusu. Ukiwa Mtanzania inakuhusu. Ukiwa unaishi Tanzania kwa Mama Samia inakuhusu mechi hii. Mechi hii ni ya kitaifa bro. Asikwambie mtu, mechi ya kitaifa. Kwa mimi nasikia raha tu hapa.
Umeuonaje mchezo wa leo kwanza?
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Unauzungumzaje mchezo wa leo kwanza?
Mchezo fulani hivi ulikuwa mgumu, wenye hesabu nyingi, mwepesi kwetu na magoli mengi. Na jinsi gani Banda kama Banda amesema mimi niko zangu AFCON. Na jinsi gani watu wanaelewa. Sawa?
Tukauzungumzie kwanza mchezo wa leo kabla ya yote.
Mchezo kwa mzuri sana, mzuri sana, umetulia na wana Simba wamefurahi sana, Watanzania wamefurahi, viongozi wa nchi, rais wetu Mama Samia kipenzi kafurahi sana kwa sababu hii ni kutangaza nchi.
Ndio. Ndio.
Kuwafunga Ivory Coast sio kazi ndogo, mpira wanaujua na timu nzuri, lakini niwaambie tu wala ASEC ambacho wamejichanganya ni kuvaa rangi ya njano ya utopolo. Changanya sana. Wamejichanganya sana. Unavaa utopolo mbele ya Simba.
Ndio rangi lotia Simba.
Ay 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 ay.
Hawajui kama Simba wamewaka.
Na nisha kuongeaga kwamba hakuna namba 9 hii Bongo kaka kama Boko. Nisha kuongea. Boko ana uvumilivu. Boko anajua. Boko ana pumzi. Boko ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo hamna namba 9 hii Bongo kama Boko.
Lakini watu wanasema kwamba kiwango chake msimu huu kimeshuka kidogo.
Wanaongea ni utopolo, sio Simba. Utopolo hao.
Salamu gani ambazo unawapa timu pinzani watani wenu wa jadi kuendana na mchezo huu wa leo?
Na hapa salamu naambia hawaamini macho yao. Hawaamini macho. Sababu nyingi sana kwa sababu tunaona kuna ligi tupo na mwendo wa ndege, mwendo wa mweo. Nia yao tu ni dua zao. Kwa sababu ni Watanzania wenzetu wana NIDA, tunawaheshimu, watuombee dua tu. Tunawakilisha nchi. Hizi mechi hizi za kitaifa watu wache kidogo. Wenyewe ni utopolo, utopolo tu. Lakini mwambie bana, ndugu yetu alipost leo Haji Manara alipost kwamba sijui Simba mambo ya AC, mambo sijui ya maji, mambo sijui ya magari. Simba haitumii dawa, haitumii sababu ya AC, haitumii vyote Simba. Simba inatumia mpira wa uwanjani tu. Sasa Bwana Manara, usiogope watu bana. Sifa yako wewe ni uongo. Sifa yako ni uongo. Ulivyokuwa Simba ulikuwa ni Haji. Huko zako Yanga ni Manara. Tunakujua, tunakufahamu. Usiogope watu bana. Simba ina mpira.
Lakini Isa, Manara alifanya kazi Simba, kwa hiyo kuna mbinu nyingi sana ambazo anazijua ambazo Simba anazitumia.
Ndio maana nakwambiaje tunamjua, asiongopee watu. Kasema leo eti oh, muangalie maji, sijui muangalie sio nini. Simba ni kubwa bro. Angalia mpira wa leo. Sawa, ameingia Mwiru, ameingia Boko, mpira umebadilika. Bro, mpira umebadilika kabisa. Wakasema hawa watu ameingia Nyoni, mpira sasa umebadilika. Na Simba sio wenyewe wamebeba rangi ya duniani nyekundu ambayo siku yake ni kesho. Simba wamefungwa leo. Sidhani kama wanaopendana wangevaa rangi nyekundu. Kwa Simba ndugu yangu tunashukuru sana. Mimi nitakuwa na mpenzi wangu, utakuwa na mpenzi wako, utavaa rangi nyekundu kwa heshima ya Simba.
Lakini tukiama kidogo tukija kwenye upande wetu wa entertainment, unamzungumziaje bwana wetu Chibaba, maana amezidi kuharibu hali ya hewa kwa mtandaoni?
Na shughuli ni kesho tarehe 14.
Ndio.
Unaambiwa tafuta hela. Jumapili sio siku ya kufua nguo. Tafuta hela, pesa haina weekend. Tafuta hela, V8 sio ya serikali. Kwa hiyo sasa ili uyajue yote hayo, njoo pale Mlimani kesho ushuhudie kila kitu, na bwana H Baba atakuwepo, ataongea na sisi kama Watanzania tutamsikiliza.
Hivi
Isa, mashabiki wa Yanga na baadhi ya wadau wa Yanga walikuwa wanaamini kabisa leo mnaenda kupoteza mechi kupitia rekodi za mechi zilizopita kwenye ligi. Mlikuwa mnapata matokeo kwa shida sana na wengi wao walikuwa wakiamini mnabebwa.
Ndio maana wanaitwa utopolo. Wanaitwa utopolo. Na sisi kama Simba tuambie tu baadhi ya utopolo walitunga mkono, lakini baadhi ya utopolo ambao sio Tanzania walikuwa upande wao kule, lakini ukweli ni kwamba Simba ni ya moto. Na unaona leo mpira wa leo unasikia raha, goli zinaingia vizuri. Kwa hiyo bana sisi tunafurahi wana Simba, tunafurahi sana.
na unazungumziaje kiwango cha Peter Banda, maana amejaribu kuwaacha wazi midomo leo wana Simba?
Peter Banda alikuwa Afcon. Sasa ukiwa Afcon wewe
Ndio. Watu wamesema kwamba je, kama ya ndugu yetu.
wewe ulikuwa Afcon unazungumzia nini? Hakuna barakoa ya watu wawili, hakuna visa ya watu wawili. Nyamtuli alikuwa Afcon, karudi sasa. Ile heshima ya Afcon ndio ameonyesha leo. Na Simba haisajili utopolo.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi kwenye mechi hii ni bao ambalo amelifunga Sakho.
Naam.
Isa, ile goli unalizungumziaje kwa
Sakho ni mkubwa na haina haja ya kumwangalia Sakho. Sakho tayari anafahamika. Leo ilikuwa ni siku ya kumwangalia Banda. Je, ni kweli ameenda Afcon? Ni kweli Banda. Sakho tayari ana uwezo wake tayari. Anafahamika. Na hata mwalimu Azam amemwangalia Sakho kama ni mtu ambaye wa ajabu sana. Kwa hiyo bana sasa hivi msahau mambo sio ya nani nani, mtasahau. Kaa upate burudani, hii ndio Simba, Simba kimataifa, na ukiwa ni Mtanzania basi nakushauri kuwa Simba.
watani wako wamekuwa wakilalamikia sana mechi ambazo kwa ukizicheza hivi karibuni za ligi kuu kwamba mnapewa ushindi wa mchongo. Kupitia ushindi huu wa leo unampelekea salamu gani mtani wako?
Inawezekana yeye akawa mtu wa mchongo. Sababu ukiwa mtu wa mchongo unajihami. Na kwa swali ambalo mimi mmeniuliza, Za ndani kabisa nakupa sasa. Za ndani. TFF sio ya mtu. Za ndani. TFF wanataka fedha za miezi mitatu za GSM. Za ndani nakupa hizo. Hizo ni za ndani nakupa. Siku mbili hizi nadhani TFF ni ya Watanzania, TFF ni ya watu wote, TFF sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo GSM wameleta mambo ya mjini mjini, unavaa nembo afu hata 100 utoi. Huu ni utapeli wanaleta huu. Unavaa nembo ya mtu na mpela yake. Kwa sisi hapa hatukuvaa, hatudai sisi. Sisi hatudai, ila waliovaa nembo zao wapewe. Sheria ndio hivyo. Hata mkataba unasaini mkataba ushachukua hela. Sasa mkataba gani ndugu yangu upate hela? Hizi ni za ndani ndugu yangu. Kwa ndugu yangu wape salamu, waambie kwamba Simba ni ya moto. Wallahu sana. Asante.
Bwana, tuko na Silva Mwafrika, ni mmoja kati ya mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza kuja kuangalia mchezo. Binafsi nikikwambia uwapongeze Simba kwa kuwapigia makofi mara tatu, utafanya hivyo?
Napiga hata mara 10 leo.
Kwa nini utapiga hivyo?
Simba leo wamecheza mpira mzuri, wamecheza kandanda safi. Mpira uliocheza Simba leo unaonekana ni ametuwakilisha taifa. Sisi tunacheza kwa ajili ya timu ya taifa. Leo Simba amecheza mpira mzuri ambao hakuna chupi hata moja. Vijana wamecheza mpira wa kufundishwa, tumeuona, amempiga mtu tatu, watu wametulia. Mimi nawapongeza Simba, ukiniambia nipige mara tatu, mimi napiga mara 5. Simba kacheza mpira mzuri.
Hayo maneno yanatoka moyoni au baadaye unaona shemeji afu leo kesho ni siku ya Valentine Day, kwa hiyo lazima kidogo jipakulie menyama.
Valentine Day tunaanza leo. Kesho hiyo marupurupu tu hiyo. Leo ndo Valentine Day, Simba kapiga mtu tatu, mimi na mke wangu tunaondoka tuna fly. Mke wangu ana fly, mtoto ana fly.
Unahisi kwa nini leo Simba amecheza mpira mkubwa tofauti alivyokuwa anacheza labda kwenye ligi ambao alikuwa anazidiwa na timu nyingi?
Hamna, unajua Ivory Coast hawa watoto hao wamekuja kuisoma Simba katika makaratasi. Kwa hiyo ilivyokuja kipindi cha kwanza walifanikiwa jinsi walivyoisoma Simba, lakini kipindi cha pili kocha amebadilisha, amewapanga wachezaji ambao wao pia walikuwa hawajategemea kama wachezaji watacheza mpira wa hivi. Kwa hiyo wamejidi leo amepigwa goli 3.
Sio penalti tu kwenye ligi, hadi kwenye shirikisho penalti ipo. Leo amepata penalti.
Penalti halali.
Sio kama ya mchongo kama mnaosikia mnasema.
Hii sio kama mtu labda akapiga mkono hivi imesema penalti. Hii hakuna chupi leo.
Kwa leo mmekubali kwamba
Marefari wazuri wa kimataifa, Simba nzuri ya kimataifa, Simba kashinda goli 3 fresh.
sasa unaiona sasa Simba kurudisha sasa makali yake kwenye ligi kuu na kuanza kuchallenge.
Ligi ni farasi ambao ni mchezo wa farasi, wa kwanza anaweza akawa wa mwisho, wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Ligi zinacheza timu zinazojuana, wandengereko watupu wanajuana, lakini huu mpira wa kisomi, mpira wa nchi na nchi, huu ni mpira wa kisomi. Kwa hiyo huwezi kufananisha ligi na mechi ya kimataifa. Huwezi kufananisha ligi na mechi ya kimataifa. Mechi ya kimataifa ni mechi ya kutumia akili nyingi. Sijui umenielewa? Mechi ya kimataifa ni mechi ya kutumia akili nyingi. Simba ametumia akili nyingi katika kucheza mpira. Kwa hiyo Simba tena Simba ingekuwepo na wachezaji wake ambao kama mpira huu anaweza kucheza Dilunga, anaweza kucheza Morrison, anaweza kucheza Muilu. Ni mpira wao, yani wastahili wa hiyo. Huu mpira wa leo waliocheza Simba ni mpira wa kitabu.
Sasa sawa, kama mashabiki wa Simba wamekubali kile ambacho umekiongea. Goli la alofunga Pepe Ousmane Sakho linafananishwa na goli ambalo alishawahi kufunga Fiston Mayele katika uwanja huu huu. Kwa wewe ni shabiki wa Yanga, unafananishaje haya magoli?
Magoli yote ya kiufundi, goli la Mayele la kiufundi, goli la Ousmane Sakho nani ni pia la kiufundi. Kwa hiyo wote ni watoto ambao ni watu wa nje. Mimi nakwambiaje, mpira huu ni mpira wa akili za kutumia watu wa nje. Sisi hatujaufikia. Simba kacheza mpira wa nje. Mayele anacheza mpira wa nje. Sakho anacheza mpira wa nje. Banda anacheza mpira wa nje. Sasa itakuwa vipi? Sisi wandengereko watupu, acha tusubiri tu hapa.
Inaonekana Yanga kwenye mashindano ya kimataifa mara nyingi hamwatolei macho tofauti na wenzenu. Wenzenu kwenye mashindano ya kimataifa wako serious tofauti na nyinyi. Wapi viongozi wa Yanga wanakwama kwenye mashindano ya kimataifa?
Sisi tunatolea macho.